Shifting News. Explore, feel, shift.
Hata umeteseka hii Nairobi.
Yeah?
Umeteseka hii Nairobi.
Bana, ni kutafuta bearings bana.
Umeishi kila mahali.
Nimebaki tu Runda na nini na Karen. Hii ndio mahali wanaitanga mlango kubwa.
Oh.
Lango. Haya, so kila mtu anajitafutia penye anaweza pitia.
So ukitoka driving school kuja huku umeumia.
But inatakikana, ona sasa watu. Inatakikana ukishatoka unapelekwa Manyanja Road na Kayole. Na hizi sasa hizi area, karibu niseme hii gari ni driverless. I think if everything was like this na kila mtu akuwa anatumia hiyo common sense.
Sisonko install the most expensive nini inaitwa traffic light system.
Oh, pale KICC
Oh, Nairobi.
ama yeah. Usingizi imekuwa ngumu. Unajua nimelala saa 9.
Fine.
With, of course, someone who's here to tell us more about the M-Pesa Foundation is Peter Ndegwa is going to be with us in studio to talk about his right here.
Kangundo Road, then turn right onto Kangundo Road. Turn right onto Kangundo Road.
We're going to have a chit chat with him in just a short while. But before we get there, also to remind you, your payslip is your power. You get to unlock 9 million Kenya shillings of CoBank. Think about
Continue on Kangundo Road for 4 kilometers.
Think about it. If you're a teacher, you're a police officer, you're a KDF personnel, you're a doctor, you're a
This route avoids a congestion on the A2. You're on the fastest route. You will arrive at 7:55.
Do you think tupitie Buru? Alafu tuende tutokezee Riverside?
Sijui.
Yeah?
Sijui.
Naona tupite Outer Ring. Tuende tujoin hapo Buru. Tupitie tuende tuingie Eastleigh. Alafu tupande juu ama tupite Juja Road. Tuende tupande juu tutokezee nini Wangari Maathai.
Okay, so make sure that you're getting out that money today.
Alafu tuende tuingilie nini sasa
And of course, remember CoBank VRU, they bring us the Morning Money Bender for 5,000 bob.
hapo GTC.
It's a strange, strange world we live in. Strange but true.
Ama imekupea imeroute na gani?
Mindbenders. With your payslip. And why the select few? We are literally chosen. We are literally chosen.
Hello wonderful family, good morning, good afternoon, good evening, depending on where you're watching us from or depending on the time you're watching this video.
What are you looking for? What is Maina looking for? And from Monday, you get to find out.
Welcome back to Shifting News, always your great channel with amazing views and wonderful videos. I want to thank you, all our returning supporters, those who have been with us through this journey. We say thank you. We don't take your support for granted. And to those who are viewing this video for the first time, those who are joining this channel for the first time, welcome to this amazing family. We are a welcoming family, and our supporters will always be here to welcome you. So take this opportunity, subscribe to this amazing family, help us grow bigger and bigger as we continue going out to bring more and more views. So I hope the month of April has started well to most of you, and we say, may you never tire. Maintain the encouragement, maintain the zeal. So today we want to be doing a random drive, in Nairobi especially. There is always high traffic, especially on weekdays. So sometimes you need to find alternative routes that you can use. And also by showcasing these places, you always understand how you can access them. Maybe an area you need to know how to commute, maybe from the town center to where you need to relocate to.
Kama gari iko intact.
Yeah?
Gari iko intact.
Yaje?
Wanaambiwa hii ukipaka unapaka.
Oh. And also just find how some places are structured in terms of housing, in terms of other infrastructure, and also the social amenities for such areas, including shops, hospitals, schools, and name them. So we are always here to just try showcase these places, and very soon we'll be starting other wonderful videos cutting across the different places.
Shifting News. Explore, feel, shift.
So welcome to this drive. The drive started along the Maisa Green Road, which is just opposite or along the walls of Mathare Youth Sports Association. And Mowlem is just a neighborhood in Nairobi, some few kilometers from the town center, around 9 kilometers east of the CBD. And it was named after a British construction company that was tasked with the responsibility of constructing Kangundo Road, that is in 1971. And its name also can be traced to a theater in Swanage, that is in England. So this Mowlem area is such a wonderful place, and it's just along Kangundo Road. For those who would wish to stay along these areas, now you know. And there are a lot of vehicles you can board while operating along this area, especially you can find them near the bus station that is around Afya Center and serves. So Kangundo Road serves a lot of areas all the way to Kamulu, Tala, Mala. That is Kangundo Road for you. So we are going to drive along Kangundo Road all the way and then join
Talking to that incredible Foundation.
Outering Road.
It's a dedicated to empowering Kenyan communities through education, employment qualification, to
From Outering Road, we'll be joining Huruma Estate. They say Huruma Estate, Huruma means, what does Huruma mean in English?
like this, the foundation marking 15 years an effort of 18 celebrations.
For those who understand.
The foundation
And how did it come to being? Because Huruma borders Kariobangi, borders Dandora, borders Moi Air Base, Mathare, and also Eastleigh on some of these parts. And it's a great place, by the way, and it's just so Huruma means sympathy, and I think it was coined due to the Nairobi City Council, or is it Kanjo's sympathy to the people who used to steal along this area, and mostly wanasema walikuwa wanaonewa huruma. So that is sympathy in English. So maybe one day we will try to establish the true meaning, the true origin of this place or these places as we always drive along or enjoy the views while driving. So this is on a weekday, and we'll try use the Juja Road, and from Juja Road we'll be connecting to Wangari Maathai Road, that is immediately after the Ring Road Ngara. From there we'll connect to Museum Hill area, where we connect to Uhuru Highway before, is it Uhuru Highway or Waiyaki Way? That is Waiyaki Way, that is on the side of Westlands. Then from there, I think you'll enjoy the views as we'll be driving along the road, seeing how the traffic is moving smoothly. Maybe as you establish how you can always divert to some of these roads. Sometimes you must understand how these roads operate for you to know where you need to probably divert, or maybe the appropriate road that you can take, especially if you're not going to the town center. Most of these, let's say, ring roads and other roads were just constructed as a way to make sure that most of the vehicles do not cross the CBD. So after Waiyaki Way, we'll be joining Riverside, and Riverside crosses, that is around the Chiromo area. Then from there, we join Ring Road Kileleshwa, and from Ring Road Kileleshwa, we'll be joining Oloitoktok Road. Is it Oloitoktok Road? Will we be able to go to up to Oloitoktok Road? Yes, Oloitoktok Road. Then from there, we join Cotton Avenue, that is going to take us towards the Yaya Center area.
Nadhani msee anataka kuingia, naweza fuata kumbe wasee wanaenda garage.
Once we cross to Yaya Center, we'll be joining Ring Road Kilimani.
Ndio kwenye nyumbani.
These are just some of the roads we use to connect to different places. And from Ring Road Kilimani, we'll finally be joining Ngong Road. And Ngong Road, we won't just, we'll enter our drive at around Prestige Plaza. So be sure to watch this video until the end. Enjoy the ride. Let's interact in the comment section. Tell us what you think about the roads, the connectivity, the traffic. Tell us if you can always connect using such roads, such places. Sometimes people fear using some of these roads in terms of when it's in the morning, because the gridlock, especially the traffic, the morning times where it becomes a bit chaotic.
Huruma Avenue, lazima ukuwe rojo.
So let's interact in the comment section, like this video, share it to your friends, to your family. Let's make it go to many people as we make them understand. And also, one of these fine days, we'll try dig deeper into these estates, understand availability of resources, availability of housing, availability of other social amenities, including shops, including schools, hospitals, maybe swimming pools.
Tushapita ile njia ya kwenda Umoja. Tushapita njia ya kuingia Umoja.
Sijui.
Those are some of the key areas that people should consider,
Kuna kama na penye fundi wa kuingia Umoja.
Sina kama
especially when relocating to such areas.
tunasema ni Charina.
Maybe you are coming from Nakuru and you have gotten a job in Nairobi and you would like
Rough road.
I think ni pale mbele.
to know where you need to stay.
Should be somewhere. Ama ni nyuma.
Si barabara imetengenezwa lami, ni tu penye fundi wako.
Oh. Ama kwa hii nini inaitwanga J Club. Ama ni sio pale penye Ford zilikuwa zimesimama.
Shifting news.
Panga line.
Explore, feel, shift.
I guess ni hapo. Ningejua tungepitia huko.
These videos are here to always motivate and showcase such places where you can decide to live. So thank you and continue watching until the end. Enjoy the drive, and we'll be waiting for your comments in the comment section. If you are visiting us for the first time, this is Shifting News. Keep it Shifting News, and we're on our journey to 10,000 subscribers. And you know how we always do it. We like the video, we share it, and we comment. Because the insights you give us are the ones that will trigger our next stops. And if you have not covered what you suggested, be sure that it's in our bucket list. And once resources allow, we will be able to cover such areas.
To around there.
Turn left onto Mathare Road. In 500 meters, turn right onto Juja Road.
Aya, Supermetro wako huku tena. Huruma Estate. Nikwambia nilikuwa naishi hapa John Saga.
Ah. Umeteseka hii Nairobi.
Yeah?
Umeteseka hii Nairobi.
Hapana, ni kutafuta bearings hapa.
Umeishi kila mahali.
Imebaki tu Runda na nini na Karen.
Turn right onto Juja Road. Continue on Juja Road for 4 kilometers.
Sema watu wanaenda job.
Ah.
Na kuna possibility kuna mwenye anaenda West.
Ilikuwa nini wamehang hivyo?
Mm.
So huyu mzee anatakana alipishwe ama?
Mm.
Eh?
Ana.
Si amebebwa.
Ah.
In 200 meters, at the roundabout, continue straight to stay on Juja Road.
Ni roundabout tukiwa mgeni anaweza changanyikiwa sijui.
Hii ndio mahali wanaitanga mlango kubwa.
Mm.
Lango. Aya, so kila mtu anajitafutia penye anaweza pitia.
So ukitoka driving school kuja huku umeumia.
But inatakikana ona sasa wale. Inatakikana ukishatoka unapelekwa Manyanja Road na Kayole. Na hizi sasa hizi area, karibu niseme hii gari ni driverless.
Mm. Mm.
Ndio unaweza kuwa uko kwa njia,
Eh.
una concentrate, you are very careful na magari, alafu pikipiki na kuharibia tu mahesabu bure.
Inasema instead of kwenda
Eh?
instead of kuingia town
Si tunataka tupitie nini? Instead of kuingia town,
uende Kariakoo.
so inatakikana tuingiaje?
Instead of kwenda Thika Road
Oh. So tuende tutokee nini museum?
Museum. Museum?
Si museum Kilaya. Sitaka tupitie Kilaya.
Hmm?
Si tunapitia Kileleshwa ama inasema tupite alafu turudi huko Ngong nini? Ngong Road.
Inasema Kariakoo. Kariakoo si ukirudi Kariakoo unaenda town ya nini? Haile Selassie.
Oh. Oh, sasa tupitie Haile Selassie.
So hapa inasema ukishapita hii Ngara, hii Ring Road uende utane ni ya Starehe, uende uingie Haile Selassie, uingie Ngong Road.
Eh.
Sema ingine ni slow.
Tupitie museum.
Hmm? Utaamua tu, sasa nimekwambia inasema ingine ni slow.
Oh.
Sikuwa hiyo.
In 600 meters, make a U-turn.
Nilikuwa naijua, ningekuwa naishoot, lakini sikuwa na shoot express.
Mm.
Yo, I think wameclear clear hiyo bush.
Eh.
Ah.
Kesho na uko occupied.
Mm.
So unasema hii mwezi ni kama yote hakuna siku umepumzika.
Ah. Nataka kupumzika tu kidogo hivi. Sema nataka kupumzika mbinguni.
Head west on Riverside Drive toward Professor David Sawe Drive. In 600 meters, turn left onto Ring Road, Kileleshwa.
Biashara ya kumaintain. Just maintain
Yeah.
the Nairobi traffic. Hey. 7:49.
Hii Chiromo ni public ama private?
Nashuku ni private somehow.
Si ya UN.
So sikiwa UN, that means it.
It is public.
No.
Public.
Ah.
UN ni public news.
No, si nini yao sasa, source of their nini sasa.
Mm.
Sasa that means it's private.
Public.
Mbona huwa wanasema city mortuary ndo nini?
Ndio public.
Ndo sasa public public.
But iko karibu na nini Kenyatta.
Yeah?
Ndio iko karibu na Kenyatta.
Lakini unajua tena Kenyatta wako nayo.
Mm.
Mm. Then
So kwa hizi funeral homes pia unakuwa referred.
Unaweza tolewa nini upelekwe nini?
Mm.
Upelekwe Lee.
Mm.
Kama ile hapo kuna kuanga na Lee, Montezuma na gani?
Mash.
Eh. So inakuanga kama huwezi enda Lee na huwezi enda Montezuma, unaweza fall to Mash.
Mm. Umeenda Umash?
I think last time
Nje? Kuna watu wanaishi karibu na
Huh?
kuna watu wanaishi karibu na
Washazoea.
mm. Sasa unaamka tu kila siku unaona watu wako glue.
Inakufunza vitu zingine za life hadi
Mm.
unafika mahali unajiulizana maswali mingi.
Mm. Nilikuwa nasikia Lee hawananga nini, hawawekange mwili hapo.
Ah.
Wanaweka industrial area.
Ah.
Hapo na request tu uletewe. Kuna store.
What do you mean?
Mm.
So kama ni mnaanza service saa 2,
So utampata tu mtu wako hapo.
Mapema unakuja kutoa.
Oh. Science for Africa. Subject ya kifo kitambo ilikuwanga abomination. To ever mention ama ever thinking of death. Nowadays imekuwa kitu normal hadi mtu anaweza invest, mtu ana invest kwa kifo yake.
Unafaa kujipanga. Wache watu wako vizuri.
Kitambo bana ungekuwa unafikiria kifo. So there is more traffic this side than nini Valley Road. Yet hakuna a lot of nini PSVs.
Unajua penye watu wako na gari.
But I expected most of the traffic ikuwe inaenda nini sasa against the town.
Town. Hapana. Si offices ziko huko.
Oh.
Traffic ya town sasa ni mimi na wewe.
Huh?
Traffic ya kwenda town ni ya watu kama mimi na wewe.
Eh. And then kuna mtu anaishi Nairobi. Tuseme for example anaishi nini? Utawala ana work Ngong.
Ah.
So
Yeah.
ukimuuliza the last time alikuwa tao, nakwambia imepita hata karibu more than 6 months.
Kutawala. Oh, huyu ako na gari.
Mm.
Nini ndani?
So kazi yake ni kutoka Eastern Bypass naingia Southern.
Kiatu shaka na mix zote.
Yeah.
Turn left onto Ring Road, Kileleshwa.
Au viewers wako wanafaa kutununulia KFC.
Ha?
Au viewers wako wanafaa kutununulia KFC.
Mm. Mbona?
Hizo miaka zote.
Siku moja itakuja.
Ni 4 years.
Yeah, from 2021. This year June tutakuwa tuna mark
June date.
second.
Oh, sasa tuna celebrate same next day ni shifting news.
Mm. Mm.
Eh,
Inakuwa party after party.
tunafaa kurudi inaitwanga ile nini inaitwaje?
Terms.
Grill. Something grill.
Si ndio terms? Oh, tulikuwa na wewe.
Eh, ni Tams Grill.
Mm.
Yeah, Tams.
Yeah, ni terms.
Sikumbuki kitu kama hiyo. Tams Grill, Mombasa Road.
Mm.
Miaka 4 si mchezo.
Still growing strong.
So wako washamaliza grade.
Yeah?
Channel imefika grade ama iko
Si ndio inatakikana iko PP2.
PP2.
Ha? Hata PP2 ama PP1. Si mtu anaingia playgroup na
3 years.
Ah.
Hey.
Continue on Ring Road, Kileleshwa for 800 meters.
Oh, so traffic yote ilikuwa inaenda the other side.
Mm. So huku ni kwao.
So tena wanaenda ofisi hii side ya right.
Mm.
Wakisha join wanaenda left.
Mm. Hii ndio Status Road.
Arboretum.
Arboretum. Inaitwa Arboretum Road ama
Arboretum Drive.
Status Road iko.
Ni pale penye una join sasa.
Oh.
Ndio either ikupeleke UN ama urudi State House.
Mm.
Hii place unibamba na hii placement ya hii biashara.
Mm. Kwa inakaa ni kama haina hopes.
But niko sure unapata tena uko busy tu.
Iko busy. Mm.
Hakuna njia ingine yenye tunaweza pita hata tutokee hapo Dennis Pritt.
Sina habari. Map yangu ya barabara iliisha huko nyuma.
At the roundabout, continue straight onto Oloitoktok Road.
Huko mimi ni mgeni.
Eh.
Unasikia classic?
Yeah?
Unasikia classic?
FM.
Ah.
In terms of
Presenter asubuhi huwa ni nani?
bwana?
Huwa ni nani?
Si I think ni Maina Kageni na nani?
Mm.
Na Keng'ang'i.
Ah, wanapenda hiyo rali ya Churchill.
Yeah?
Wanapenda hiyo rali ya Churchill.
Eh.
Yeye kazi yake ni commentate tu. Na contribute. Ah, ndio.
Ana trigger.
Ah, anatrigger.
Nasema yeye ni mchochezi.
Kama yako analala, anaamka, analala.
Eh, lakini anakuanga tena mtetezi.
Mm. Kama asubuhi unasikia patanisho.
Sia yangu.
Ah?
Bana mimi napanda, nikishapanda gari yenye wameweka sawa, kama ina nini ni kulala. Unless sasa ni kwa gari.
Mm.
Watu wanasema initially hii mtaa haikufaa kuwa na apartments.
Mm.
But now with
In 300 meters, at the roundabout, take the first exit onto Cotton Avenue.
Itabidi wahame.
so unashindwa ukihama utaenda wapi? Inabidi tu sasa ukae chini
Ungenunua shamba kwa mlima.
inabidi tu unapitia what we call acceptance process.
Mm. Ndio ukinunua kwa mlima hakuna mtu atajenga ghorofa. Unless sasa kana pesa tu mingi ya kuharibu.
Exit the roundabout onto Cotton Avenue. In 300 meters, at the roundabout, take the first exit onto Cotton Avenue, Dennis Pritt Road.
Cotton Avenue. Sijui umerealize kitu nimefanya.
Mm.
Hmm?
Umesema?
Umerealize kitu nimefanya hapa?
Ah, mahindi yangu hata iko huko. Umefanya?
Nimekuja katikati.
Ya barabara.
Kwa riparian land hizi za Waititu.
In 50 meters, at the roundabout, take the first exit onto Cotton Avenue, Ring Road, Kilimani. In 400 meters, at the roundabout, take the second exit and stay on Cotton Avenue, Ring Road, Kilimani.
Yeah, center.
Tom daktari anasema alikuwa anauza nini huko mayai.
Alikuwa?
Anauza mayai.
Huku.
Sijui around huko. Kama si Tom daktari ni nani? Nick Kwach.
No.
Ama ile ilikuwa jokes.
Kwa sure inaweza kuwa jokes.
But anasema first job yake ni kuuza mayai.
Kwa hivyo tuseme ni nini profitable?
In 50 meters, at the roundabout, take the first exit and stay on Cotton Avenue, Ring Road, Kilimani.
Nini? Comedy.
Kuku.
Go.
Kuku na mayai.
So ndio national bird huko Western.
Western region. Nini unaweza zawadi mtoi?
Kuna watu wenye wanaweza kosa kuku kwa boma yao huko Western.
Eh.
Mbona?
Eh.
So I think hiyo ni basic need.
Ni basic but sometimes inaweza mtu ukosa. So wanasema green inakuanga very short, red inakuwa na Y au juu ya nini zingine. Ambulance has the right of.
Let's make Nairobi work.
I think if everything was like this na kila mtu akuwa anatumia hiyo common sense.
Sisonko install the most expensive CCTV traffic light system.
Oh, pale KICC
Oh, Nairobi.
ama yeah.
Ama haiko
Mi Nairobi ndo nilikuwa naona nini hapo KICC na Harambee Avenue
yenye kulikuwa na traffic lights mingi.
yenye magari zinapita, lakini sasa you as a pedestrian ukishafinya hiyo button magari lazima zistop.
Hii I think ilikuwa improved later.
Juu ilikuwa hapo Harambee Avenue na hapo nini hapo opposite state nini White House, Governor's Office, KICC.
In 200 meters, turn right onto Ngong Road.
Shifting news. Explore,